Haramu itabaki kuwa haramu. Sasa utamwona mtu anakuja eti ustadhi, vipi kusikiliza mziki Ramadhani ni aje? Ni makosa au sio makosa? Kusikiliza mziki ni haramu ndani ya Ramadhani na nje ya mwezi wa Ramadhani, yaani ni haramu wakati wote. Alafu na kuna watu wengine wanadanganywa, kuna watu wengine wanadanganywa. Kuna mtu akishasikia kamziki ka Kiarabu anasema kaka kanaruhusiwa, anasikia kamziki ka Kiarabu sema kaka Sheikh yaka kanaruhusiwa, kaka kanaruhusiwa bila watu kusikiliza muziki wapata dhambi. Wewe unasikia Kiarabu unafuna zaidi kama ni Qur'ani, sio Qur'ani. Ukose usome, unakalia kuzubazuba. Soma. Unasikia kamziki ka Kiarabu eti ni Qur'ani, Qur'ani gani? Hamna Qur'ani hapo. Wengine wamekaa wanasikiliza anashidi. Hizi anashidi zenye watu wanakuwa wanatoa, hii ni miziki. Alafu Waislamu watu wanasema kila siku watu hawasikii. Ni miziki watu wanaimba, tena wanatia na ala za miziki zile. Amsikii, unasikia vinanda vinapigwa. Umekalia tu qalbi fil madina, hata juzu moja hujasoma, hausikii hata haya. Yaani kuna mtu ambaye kuliko kusikiliza Qur'an iko nasikiliza anashidi. Kuanzia asubuhi mpaka jioni hujasikiliza Qur'an, lakini uko unasikiliza anashidi. Hivi ni vitu ambavyo shaitani ametupendezeshea ili tuache kitabu cha Allah tuingie vitu vya hofu. Watu wanashindwa kusoma Qur'an, wanashindwa kusoma dini ya Allah, unaekalia kwenye anashidi tu unafanya vitu vya maajabu. Kwa hiyo tuache haya mambo. Hivyo vitu ni miziki, tunarejea tena ni miziki. Alafu unaona kama Muislamu tena unakuta mtu anadundika, iko mswau anadundika hivi, anatingisha kichwa. Anatingisha kichwa. Maana kitu ni katamu sana, ni katamu kwa unapata madhambi siku ya kiyama. Wewe subiria, kuna mambo ambayo yanakusubiri mbele ya Allah. Hiyo hukumu yake ni sawa na nini? Na miziki. Yaani hiyo na miziki hakuna tofauti. Na tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala.